Na ndio maana haya mambo tunatakikana tuyafahamu, na kwa sababu tunaishi na kaka zetu sio Waislamu, dada zetu sio Waislamu, majirani zetu sio Waislamu. Kesho kutwa atakwambia karibu Krismasi. Waonaje jambo kama hili? Linahusiana na dini yao au halihusiani na dini yao? La husiana. Sasa wewe usipige kona, unajua sijui kuna sehemu ninaenda. Ukipiga kona mwaka huu, kama mwaka mwingine mko hai, atakusumbua tena. Sasa mwambie baba, nashukuru sana, utanisamehe baba, au utanisamehe mama au dada, utanisamehe. Dini yetu ina mwiko. Mwiko wa dini yetu, mambo ambayo yanahusu dini yenu nyinyi, sherehe ambazo zinahusu dini yenu, sisi haturuhusiwi kuhudhuria, haturuhusiwi kushirikiana na nyinyi. Basi ukishasema hivyo umemaliza mchezo. Hata mwaka unaokuja hatakuambia tena. Lakini oh, naenda Visiga, sitokuwepo. Mwaka mwingine hivyo hivyo, uzi ni ule ule, atakusumbua. Na hili lilinikuta mimi. Nilikuwa na mmoja katika jirani zangu, ndio hao hao wenzetu, akawa ananiandalia mbuzi kabisa nichinje mimi, lakini nikatoa udhuru, baba utanisamehe, kule kanisani si mna miko nyinyi mnapewa? Ndio tuna miko haswa, ukivunja miko hiyo tayari unatengwa. Ambia na sisi kwenye Uislamu kuna miko, sherehe ambazo zinahusiana na dini yenu tumekatazwa sisi. Kweli baba? Nikamwambia kweli baba. Kama ni hivyo basi bwana, hata soda? Nikamwambia hata soda, chochote usinipe mimi, lakini sherehe ambazo ni zetu sisi zaidi, nyinyi mnaruhusiwa kuungana na sisi. Akanielewa. Ikawa sasa yeye akiwa na ya kwake haniambii, kwa sababu nimeshamwambia ukweli, lakini mimi namwalika anakuja. Kwa hiyo ukweli, wakunu maaswadiqina, mkiwa wa kweli basi mambo yenu yananyooka. Sasa usimjumbishe, usifiche fiche. Unaficha ficha nini? Wewe mwambie ule ukweli. Kwa mambo haya inabidi tuyafahamu, kwa sababu kuna ndugu zetu ambao wako upande huo.